Swala la leo, huyu amechukua, yule anakuja kuchukua kesho, huyu anachukua baadaye, yule anakuja kuchukua kesho. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviripotia sana tena na tena. Na matarajio ya wazalendo wengi ni kuona kwamba Bukavu inashikwa na wazalendo, kitu ambacho M23 na wale ambao wanaunga M23 hawataki kabisa hilo swala walisikie kwenye masikio yao, kwa maana wanatamani waendelee kushika Bukavu na vile vile waje washike Uvira, huku wazalendo nao pia wanatamani Uvira endelee kwa mikononi mwao na vile vile waje kushika Bukavu na Goma. Kwa hiyo Katogota ni palikuwa pameshikiliwa na M23. Nikiangalia hapa kwenye map, Katogota ipo kabisa karibu na Kamanyola. Kamanyola. Unajua Kamanyola na Bugarama sio mbali sana eh? Bugarama ni unavuka mpaka kidogo pale kwa sababu Bugarama ipo Rwanda. Ukivuka pale, yes. Ukivuka unakutana na nini? Unakutana na unaingia Kamanyola. Yaani Kamanyola kuna barabara ambayo unatoka pale moja kwa moja unaingia Bugarama ambayo tayari unakuwa umeshavuka mpaka wa Rwanda na Congo. Sasa Katogota ipo kwa chini yake kidogo. Katogota maeneo ya kule Luvungi kule. Kama vile jinsi mnavyojua Luvungi kuna Kamba, alafu kuna Kahanda, kuna Luberizi, Lungutu, kuna Sange. Huko ni kama unaendelea kabisa kwa chini kule Runingu. Alafu ndio unafika Kiliba. Kwa hiyo ukifika Kiliba umeshajua kwamba bana hapo tayari unakuwa tayari umeshafika wapi Uvira. Sasa Katogota ilikuwa imeshikwa na M23. Lakini saizi imeshikiliwa. Aiza niseme wazalendo, aiza niseme FARDC. Sasa sikiliza hii audio ndio utaelewa kile ambacho nataka kumaanisha. Kuna ripoti ya mwanzo nilikuripotia kwamba wazalendo wanasema kwamba eti wameshadhibiti Katogota. Lakini ripoti ya pili hii hapa, ukimsikiliza ujamaa utaelewa kwamba bado kuna ile hali kwamba ya nini. Bana sikiliza. Hebu tusikilize kwanza.
Anatanda ma précision.
Ndio.
Adui alikimbia, aliacha mwingine viti.
Okay.
Tulisha autoriser FARDC na ingia Katogota saa hii. Tunaambia groupe yote ya wazalendo kome kila mtu kwa anatafuta kujiproclamer wake, baache FARDC ndio lale pale.
Sawa sawa mzee.
Détails zote sasa kesho vers 7h 8h utakuwa déjà na précision zote na avec des vidéos.
Sawa, merci beaucoup mzee.
Merci.
Kama vile jinsi nilivyowaambieni, unavyomsikia ujamaa ni kama vile anatoa maelekezo kwamba bana acha FARDC waikae pale, lakini vita bado vinaendelea. Nikuombe msikilizaji bana, ukweli uko hivi. Red Pro Media tulikuwa tumeblokiwa. Tulikuwa tumeblokiwa siku hizi kadhaa zilizopita. Tumetuma appeal, tumetuma maombi yetu ya kwamba tena kesi yetu isikizwe, na ndio kwa maana kidogo wametuachia. Naona wametuachia kwamba tena tuendelee na matangazo, lakini walikuwa wametufungia. Na sababu kubwa ambao walikuwa wametufungia, ngoja tu mimi ni ukweli. Walikuwa wametufungia kwa sababu ya kusema eti bana sisi tuna support M23, na wakati M23 ni kundi la waasi. Eti sisi Red Pro Media tuna support au tunaunga mkono M23, kitu ambacho sio kweli. Yaani sio kweli kabisa. Hatupo hapo kwa ajili ya kusapoti M23. Mwanzo tulikuwa tunaonesha mtazamo wetu, lakini baada ya kuja kuelewa kila kitu tukasema hapana, kwa uzalendo na mapenzi ya nchi ya Kongo itakuwa ni kitu ambacho hakiendani na akili kabisa kwa mtu yote ambaye anaweza kakaa kwa ajili ya kusapoti M23. Lakini ndio hivyo bana, walikuwa wametublokia, walikuwa wametufungia YouTube. Tumesubmit maombi yetu na ndo na imani kwamba saizi wametusikiliza na wanaturuhusu tena tuendelee ku upload, lakini kwa sababu ya hiyo tatizo ambayo imetutokea tukasema bana nope, inawezekana tena wakaja wakatufungia, kwa maana you never know. Ndio kwa maana tukasema tukafungua YouTube channel nyingine ambayo inaitwa The Open TV. The Open TV.
Huko ni sehemu ambako yani ni wazi na ukweli, tunaendelea kufunguka vile vile. The Open TV bado tuna subscribers wadogo sana mpaka hivi ninavyoongea na wewe, subscribers pekee ambao wamesha subscribe The Open TV ni subscribers 11 pekee. Yaani inaumiza sana. Tunawaomba please kwa support yenu kweli, kama mnatupenda, mnapenda kwamba tuendelee na hii kazi, tunaomba please nendeni mkasubscribe Open TV, The Open TV. Link nitawawekeeni hapa chini. Na waomba tena please, please, please nendeni mkasubscribe The Open TV. Tunataka endelee kuwa kubwa. Hii ndio tatizo kubwa ambalo limetokea. Bado tunaendelea kuwaomba please msiache kusupport Red Pro Media, kwa sababu endapo hii channel ya Red Pro Media ingekuwa tayari imeshakuwa na subscribers 100,000, wasingekuwa wanatuletea haya mauzushi uzushi ambayo yana mwanzo na mwisho. Maanake video ambazo walisema kwamba bana hizi video ndo zinaashiria kwamba eti mna wasapoti M23 ama M23, ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu sana. Hata hiyo habari ilikuwa hata haiwazungumzii, lakini ndio hivyo walikuja wakasema. Mpaka nikawa najiuliza, hivi kweli YouTube kweli wana mtu ambaye anajua Kiswahili kule au vipi? Kwenye ofisi za YouTube kweli wana mtu ambaye anajua Kiswahili au vipi? Yaani nimeshindwa kupata japata majibu. Lakini ndio hivyo, changamoto za maisha zipo. Kuna watu wamenishauri kwamba bana tafuta lawyer, kuna watu wamenishauri vitu vingi sana. Lakini niwaambieni kweli kwamba YouTube mpaka saizi haijaanza kutuingizia hata senti moja. Hata senti moja. Kwa hiyo hata tena niseme eti bana nitafute lawyer, ni kuendelea kugharamika tena na tena. Na kama ni kuendelea kugharamika tena na tena, nitaipigania mpaka saa ngapi? Nasema no, ngoja tuendelee hivyo hivyo. Wakati kuna kipindi ambacho Biblia ilisema kuna muda wa kila kitu, ndio kitu kama hicho, kwamba kuna muda wa kulia, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kuhuzunika. Kwa hiyo kama huu ni muda wa kusema kwamba bana tunaumia, kila kitu na muda wake. Kama huu ni muda wa kuumia, tunaumia, lakini tukipata nafasi ya kuja kuwakimbilieni kwa ajili ya kuwaomba, bado tutapenda tufanye hivyo, kwa sababu ninyi ndio mnaweza mkatusogeze mbele. Kwa hiyo tunawaomba please, huo ndio ukweli ambao umetokea, na ndio kwa maana japo hata hapa katikati mliona kwamba bana tulikuwa tuposti, tulikuwa tumeblokiwa kwamba tusiwe hata na uwezo wa kuupload video. So right now wameturuhusu, lakini well, we don't know how long it's gonna take. Kwa hiyo bado ikiwa iko hivyo, msione kwamba tunapotea tena hapa mkaja kujiuliza kwamba bana wale jamaa wako wapi. Na waambieni hivi, tumefungua inaitwa The Open TV. Ni kweli haijaanza kuonekana, na kwa sababu haijaanza kuonekana ndio kwa maana tunawawekeni link hapa chini, kwamba bonyezeni linki hivi kwamba itawapelekeni kwenda kufuatilia, itakupeleka moja kwa moja kwenye The Open TV, alafu na subscribe moja kwa moja hivi kwamba usipitwe na matukio. Lakini la kumalizia ni kwamba Wazalendo pamoja na FARDC ngoma imekuwa ngumu, na ndio kwa maana bana saizi ina maumivu sana, kwa sababu hapa katikati tulikuwa na habari nyingi sana, habari nyingi sana, lakini zote zilizuiwa kutokana na hizi changamoto. Kwa hiyo bado mudi sijarudia vizuri, kama vile si mnavyonijua mimi Mr. Reka Reka Reka, sijarudia vizuri, yani bado nimepigwa na kitu kizito ndugu zangu, ambacho kinaniumiza sana. Lakini pole pole tutarudia tu kwenye safari tena hivyo hivyo, kwenye safari hivyo hivyo, hatutaacha. Tutakuwa makini kwa kufuata kile ambacho YouTube inatuambia tufanye, tutafanya. Kile ambacho inatuambia tusifanye, tutajiepusha nacho, na tuna imani kwamba wataendelea kutusikiliza, watatuelewa. Lakini lengo letu ni kwamba Red Pro Media ifikishe subscribers 100,000 na zaidi, hivi kwamba sheria zipunguke. Lakini in the meantime huko tuko tuna bana bana, ndio maana tunaomba please nendeni mkasubscribe The Open TV, The Open TV, hivi kwamba tukibanwa huku mwe mnapata pia matangazo kule upande mwingine. Asanteni sana jamani, nawashukuruni sana na nawashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kutupatia. Bila ninyi sisi sio chochote. Asanteni sana.